من الشaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi watazamaji na mnafuatilia vipindi vyetu, leo insha Allah tunaendelea na kipindi chetu cha Tarbiyatul Islamia, na leo tutaingia katika mlango mwingine unaosema taatul ustadh. Taatul ustadh, kumtii ustadhi. Kipindi kilichopita tuliangalia kumtii au kuwatii wazazi wawili, tukafahamisha namna gani mwanadamu atakiwa awatii wazazi wawili, na hii ikiwa ni moja kati ya akhlaq ama at-tarbiyatul islamia, malezi ya Kiislamu. Leo taatul ustadh, kumtii ustadh. Kwa ufupi, ndugu zangu wa Kiislamu, ustadh ni yule mwalimu anayekufundisha, anayekusomesha, na hasa anayekusomesha ilmu za Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu ndo anaitwa ustadh. Ndugu zangu wa Kiislamu, kumtii ustadhi ni jambo kubwa zaidi ama ni muhimu zaidi kuliko hata kuwatii wazazi wawili, kama tulivyoona kipindi kilichotangulia umuhimu wa kuwatii wazazi wawili. Lakini kumtii ustadhi ni bora zaidi na ni muhimu zaidi na ina fadhila kubwa zaidi kuliko taatu alwalidain, kuwatii wazazi wawili. Hatukusudii kwamba wazazi wawili hawatakiwi kutiiwa. Mlango ushapita, tumefafanua, lazima tuwatii. Lakini taa ya ustadhi sasa, mwanafunzi kumtii mwalimu wake, kumtii ustadhi wake ni jambo kubwa zaidi, na hasa kama nilivyosema, mwalimu huyo ikiwa anakufundisha Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanachuoni wamelizungumza hili kwa sababu wakasema mzazi ama wazee wanamlea mtoto kimwili, jismihi, mwili wanamlea, kama ikiwemo kumpa makazi, malazi, chakula, mavazi na mengineyo. Lakini ustadhi anamlea mtoto ama anamlea mwanafunzi roho yake na akili yake. Kwa vitu viwili hivi, roho na akili, ndio vinampelekea mtu huyu awe mwanadamu kamili, awe insan yule aliyekusudiwa kuishi katika jamii. Na ndio katika mifano tunaona leo katika jamii, mtu utamwona mtanashati, msafi, hana tatizo lolote, lakini kumbe mtu huyu hana ubinadamu katika jamii yake anaishi nayo. Ni kwa sababu hajalelewa, roho yake haijalelewa, haijafunzwa, wala akili yake haijafunzwa, haijalelewa. Hii ni kwa sababu watu wanakosa kukaa kwa walimu na kujifunza Uislamu, Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wanachuoni wakaona kumtii ustadhi ni bora zaidi na ni jambo la aula zaidi kuliko wazazi wawili, kwa sababu wazazi wanamlea mtoto kimwili, lakini mwalimu anamlea mtoto roho yake na akili yake, na kwa sababu vitu viwili hivi ndio anapata ubinadamu, anakuwa insan kamil. Ndugu zangu wa Kiislamu, mwanafunzi ana haki kwa mwalimu wake na kumtii zaidi. Hapa nakusudia kwa mfano mzazi anamlea mtoto tokea mdogo mpaka anafikia kimo makamo. Ikifika muda sasa anampeleka madrasa au anampeleka skuli, tayari kule akapate malezi mengine ya roho na akili, kuonesha umuhimu hasa wa mwalimu, umuhimu hasa wa ustadhi. Na hapa kwa masikitiko utakuta baadhi ya wazazi wanawapandikiza maneno yaliyokuwa si mazuri kutokana na walimu wao watoto wao. Mwalimu fulani si mzuri, mwalimu fulani hakupendi, mwalimu fulani. Kwa hivyo hii haitakiwi, na wanachuoni wamelikataza sana kumpandikiza mtoto maneno yaliyokuwa si mazuri kwa mwalimu wake ama ustadhi wake, kwa Sababu mwalimu ana hadhi kubwa na ana nafasi kubwa katika tarbiyatul islamia, katika malezi ya Kiislamu. Pamoja na kwamba mitihani ipo, mwalimu ana mapungufu yake, lakini pia na mzazi ana mapungufu yake. Kinachotakiwa na kilicho bora zaidi, kila mmoja ajaribu kumlea mtoto huyu maneno mazuri kupitia mwalimu wake, na mwalimu pia ampe maneno mazuri mtoto kupitia kwa wazazi wake. Kwa hivyo mtoto au mwanafunzi anapaswa amtii mwalimu wake na amtumikie kwa kadri ya uwezo wake, na awe karibu naye, na anapokatazwa, anapogombezwa, anapotiwa adabu, basi aridhie wala asikasirike. Mwalimu kamrudi mwanafunzi, kamtia adabu sawasawa, kampiga au namna yote adhabu aliyompa, basi mwanafunzi ili uoneshe taa yake mwalimu pale, basi unatakiwa utulie, wala usikasirike, wala usimkaripie, wala usimnunie. Kwa hivyo moja kati ya akhlaqi za Kiislamu ama at-tarbiyatul islamia, malezi ya Kiislamu, kumtii ustadhi ama kumtii mwalimu. Inshallah tufike hapa katika kipindi hiki cha leo. Tumwombe Allah tujalie tuwe miongoni mwa tunaosikiliza kauli njema na kuzifanyia kazi. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.